Tusome, tufungue Biblia zetu ndani ya kitabu cha Luka sura 11 na vesi ya 13. Nitaomba Biblia zifunguliwe kwa lugha tatu. Mimi nitasoma Kiswahili, Pastor Funga atasoma Kibembe, sijui nani atasoma Kiingereza. Wa Kiingereza ainue kidole mwenyewe anajua kusoma Kiingereza. Asante sana. Na sisi tumefundishwa kusoma, hatukufundishwa kama nyinyi. Nyinyi mnasoma sawa, wenyewe mnafanya recitation. Hapana. Sisi tumefundishwa kusoma kwenye kwa nukta, ni kama unasimama kidogo mpaka watu waelewe kipi kinasemeka, kipi kimeandikwa. Na msiseme aseme mimi napenda kuwakawiza. Nimejaribu, nimefanya jaribio Jumaa ya jana, Jumapili ya jana, nilikuwa na mabinti ndani ya gari, nikawauliza neno, wameshindwa kulijua mkiswahili, wakashindwa kulijua mkibembe. Nikaona ya kwamba Kibembe hatujue, Kiswahili hatujue na Kiingereza hatujue. Nitawauliza neno moja hapa. Mcha Mungu manake nini mkibembe? Manake nini mkiswahili ingine? Mcha Mungu. Muniambie mcha Mungu manake nini? Kama unajua jibu, simama sema.
Kwa Kiswahili kingine wanamuita mtaua.
Mtaua. Ehe, hiyo ni Kiswahili ingine. Kingine ya tatu, mkibembe yetu, mcha Mungu manake nini?
Wanyene mwenyewe. Mcha wa ombi.
Mcha wa ombi. Ni vile lugha zinakuwa, lakini mcha Mungu ni mtu mwenyewe kumuogopa Mungu. Kumcha Mungu ina maana kumuogopa Mungu. Na mcha, Wabembe wakisema mcha wanajua ni mtumwa. Hapana. Unaona jinsi lugha zinatukoroga. Ndio maana nitaomba Biblia isomwe hapa mkiswahili, mkibembe na mkiingereza. Mimi nasoma Luka 11 mstari wa 13. Luka 11 mstari wa 13. Niko naenda polepole ili tufuatane. Kama nyinyi ingawa ni waovu, mnajua kuwapa watoto wenu vitu vizuri, hakika Baba yenu wa mbinguni atafanya zaidi. Atawapa Roho Mtakatifu wale wanaomuomba. Amen. Kabi ewe tuja mulu anu kungu yake bembe.
Abachangibwe. Ntosome Luka sura 11 na mchiju 13 watenda bibi. Bibyo nga benu babe mwikyo uha benu bana bito byangene ibe isenu wa mwikulu iaheta kanoha balya bale mona mtema wa maha. Amen.
Amen. Kiingereza leka tungo vitwashima tungo obengereza ngumu ewa manya.
We are reading the book of Luke, verse 11, chapter 13. It says, "If you then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask him?"
Amena. Haleluya. Unapopewa kusoma neno la Mungu, soma kwa nguvu na furaha. Hivyo umenifurahisha, umesema vizuri. Mungu asifiwe sana. Haleluya. Kabla ya yote Nitapenda tujue hii imetoka wapi, imetoka mu mazingira gani. Hii sura ya 11 ya Luka, ukianza mstari wake wa kwanza unateremuka mpaka kuja kufika huku kumstari wa 13, inasema ni Yesu Kristo alikuwa anatoka kumaombi. Yesu alikuwa anatoka wapi? Kumaombi. Na akakutana na mmoja wa wanafunzi wake. Yesu Kristo anakutana na mmoja wa wanafunzi wake wakati yenye Yesu anatoka kumaombi. Mwanafunzi akajua, ehe, Yesu anatoka kumaombi, kumbi na mimi nitamwambia Yesu atufundishe kuomba. Amen. Akamwambia, Bwana, utufundishe na sisi kuomba kama vile Yohana Mbatizaji alivyofundisha wanafunzi wake kuomba. Amen. Napenda mjue inatoka wapi. Tusisome Biblia kama historia yenyewe haijulikani. Ndio maana tunafafanua. Ina maana Yesu alikuwa anatoka kumaombi, wakati anakuja anakutana na mwanafunzi wake, mmoja wa wale watu wenyewe wameisha amini, wamemwamini, wanatembea naye. Sema ushatuambia vitu vingi, lakini utufundishe na sisi kuomba. Haleluya. Yesu akawaambia, kama mtateremuka na Biblia pale, inaandikwa pale mu Biblia, siogote. Siogote, hapana. Unaweza ukasome 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4 pale Kuluka 11 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kama tungekuwa na Biblia, kuna ile Biblia yenyewe inaandikwa NIV Study Bible. NIV Study Bible. Ile wanatofautisha, wanasema ile maneno yenyewe Yesu alisema, wanatia rangi nyekundu, wanaiandika mkule rouge, na ya watu wengine wanatia rangi ya blue. Na maana hii ni Yesu alisema, anawaambia hivi, ile sala ya Baba yetu. Mnajua sala ya Baba yetu? Baba yetu uliye, inaandikwa mruji. Ina maana ni Yesu anasema, anaambia huyu mwanafunzi, wakati mnapoomba mwe mnasema hivi, Baba yetu uliye, jina lako, ufalme wako, utupe leo, utusamee kama vile utusamee makosa yetu kama vile tunavyowasamea wanaotukosea. Si mnaona? Napenda kwa juu ya nini nasema hapa? Huyu ameshaamini Yesu Kristo. Biblia inatufundisha ukimwamini Yesu Kristo unasamehewa pale pale. Si vile? Dhambi yako ya asili inaondoka. Mnanifuata? Mwanafunzi wa Yesu alikuwa ashamwamini Yesu. Yesu akamsamea dhambi yake ya asili ikaondoka. Lakini anaambia Yesu tufundishe kuomba. Yesu anamwambia tena, mimi naomba hivi, utusamee makosa yetu. Ina maana dhambi ni kitu chenye kinakuja mara kwa mara, siku kwa siku. Sijui tunafuatana? Hii kuomba dhambi yetu, utusamee makosa yetu. Kila siku unapaswa kuomba Mungu nisamehe, ili uwe na mawasiliano na Mungu. Amen. Kuomba msamaha kila siku. Sikusema hapana, Yesu haitakusamea usiombe tena msamaha. Ile itakuwa mafundisho potofu.
Mkiingereza mimi nimeandika hapa mbiblia yangu gisi mwalimu mmoja alisema Mkiingereza, mtanisamea kwa Kiingereza kibovu. Jesus speaks of daily forgiveness which is necessary to restore broken communion. Amen. Hapa Yesu anasema juu ya kuomba msamaha kwa kila siku. Ile kuomba msamaha kwa kila siku ndio inaunganisha pale kwenye mawasiliano yako na Mungu ilikuwa ishabomoka. Ukifanya dhambi, na maana unapungua, hauwasiliani tena na Mungu. Kwa kuwa na mawasiliano, kuunganishwa tena na Mungu, mwe mu communication, mu network, ni lazima uombe msamaha. Mungu asifiwe sana. Tukashuka huku mwisho, Yesu akasema, akaambia ule mwanafunzi, nyinyi wanadamu wote mko watu wabaya. Amen. Mimi niko mbaya sana zidi yenu. Paulo anasema mimi ni mwenye dhambi zidi yenu. Amen. Mimi ni mwenye dhambi zidi yenu. Nyinyi ni wazuri sana. Lakini kama mtoto wangu anakuja kuniomba kitu, akiniomba mkate siwezi mpatia jiwe, ingawaje niko mbaya, nitampa mkate. Akiniomba samaki siwezi mpatia nyoka, nitampa samaki. Yesu akasema, nyinyi wabaya mnajua kuwapatia watoto wenu vitu vizuri, hususan mimi Yesu nitawapa watu vizuri wale watakao niomba, hususan nitawapa Roho Mtakatifu wale wenyewe wataendelea kuniomba. Amen. Ina maana kuomba Roho Mtakatifu nayo iko kitu ya kufanywa mara kwa mara ili kuunganisha communion yetu na Mungu, ili mawasiliano yawepo. Sijui kama mnanifuata. Kusema ni kweli, ukimwamini Yesu Kristo unapewa Roho Mtakatifu, lakini ili Roho adumu, udumishe mawasiliano na Roho Mtakatifu, ni lazima wewe unaomba nguvu za Roho Mtakatifu kila kila siku. Nitawaambia mambo niliyoyaona na hii macho yangu ndani ya kanisa. Mambo niliyofanya nini? Wapi? Mambo niliyoyasikia na hii masikio yangu wapi? Ndani ya kanisa. Ilikuwa kama mwaka wa 80 na kitu. Kulikuwa mbembe moja, nikimtaja hapa angali anaishi, sitamtaja juu hii mambo ya Hosea anachukua anapeleka kuruninga, italeta magomvi, aseme abu ya kuwaka anahubiri iko anahubiri jina langu kule Marekani. Huyu mtu alikuwa mganga, anatumika kazi ya daktari na anajua alikuwa na kipaji za ile kazi. Alifundishwa kupasua wanawake, akajua kupasua kweli kweli hii mambo ya mimba. Lakini wanawake wengi sana, hasa vijana, walibeba mimba nje ya ndoa, walienda kwake atoe zile mimba, akazitoa, akawa anapata pesa mingi. Lakini siku moja alimwamini Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akaingia kwake, akamwambia uko muuaji. Uko nini? Wakati unatoa mimba unaua watu, na ushaua watu sana, na utaenda mbinguni. Akalia akasema, unisamehe, nilikuwa sijui. Bwana akamhurumia. Amen. Akasema sasa uende makanisa ukuwe unahubiri hivi yenyewe ulikuwa unafanya. Ndio nikaona na hii macho ya Akatukuta tuko kumkutano wa Pentekoste Nemba, ndio kulikuwa baba yake ya huyu hapa, na tulikuwa tunalala mwao huyu. Simama wewe. Unajua kama tulikuwa tunalala mwenu? Alikuwa ngali mtoto hivi, anakuwa na yeye mkubwa na watoto. Ule mtu akasema hivi, Bwana alinituma, nimeungama, niliua watu wengi na hivi na hacha, na Yesu yuko karibu kuja na tunataenda mbinguni. Akasimamisha mtoto mmoja, simama wewe. Na ule mtoto alikuwa mkuya huko, alikuwa mtoto mwanamke. Seme muku mnajuzuzi bure na kuoa na kuzaa. Huyu mtoto huyu hataolewa, Yesu hajakuja kukamata kanisa. Alisema tu ukimwamini Yesu Kristo, ukisamehewa dhambi, roho inakuwa inakwambia utoke sasa duniani. Juu kikawa duniani utachukua tena dhambi. Amen. Hiyo tunajua. Watu wengine wanaombaka Mungu, Bwana, huku mbele naweza kuanguka, ufanye nikufe sasa ili nifike mbinguni. Anaonaka dunia ni mchafuko. Na ule alikuwa anaambia watu wasioe tena, wanafanya kazi bure, watoto wao hawataolewa. Lakini wale wote watoto waishaolewa. Mungu watu. Na ule mtu leo ninavyowaambia, kwanza mkambi alirudia tena kwa ile kazi yake ya kutoa mimba, akaoa mke, akafukuza ule wake, akaoa mwingine, akamfukuza, na hivi iko Kongo anaoa mwingine.
Pole sana.
Vile Yesu akija ataenda mbinguni? Si alikuwa anapata Roho Mtakatifu? Alikuwa anapata Roho Mtakatifu. Mungu eline alikuwa na Roho Mtakatifu.
Alikuwa anapata Roho Mtakatifu.
Kitu gani alikosa? Alikosa kudumisha. Alikosa kudumisha. Nishasema tena nasema, tuwashe motere hapa. Tuwashe motere, engine. Si magari yenu na mamotere ina engine. Ile motere uiwashe, uiachie pale, iwe inatokota tu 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 tu. Ile essence yenyewe tunaita sisi mafuta, wengine huko wanaita kama petroli, kama gasoline, sijue, itakauka. Ina maana moteri itazima. Tunafuatana? Ile engine oil, mafuta ya engine ile yenyewe inafanya ile vyuma viregee vitembee vizuri, mnaita nini? Hiyo sio cool. Hiyo ingali tu engine oil, mafuta ya moteri. Na kuko ile cool ndio ya kutia baridi. Amen. Vyote vitakauka kwa sababu haukuongeza. Kila moteri inaomba kuongezwa. Mungu atuhurumie sana. Magari ya wakimbizi kwa inaharibika sana. Inaharibika, magari yetu mingi inaharibika juu ya ujinga wetu. Nina shemeki yangu sitamtaja. Juu nikimtaja tena mtaenda mwambie. Alinunua hapa gari. Gari nzuri sana, mkubwa. Akakuwa anatia tu essence ile gasoline. Hakujua kama inakuwa inabadilishwa mafuta ya moteri. Hii gari iko mzuri, haifanya nayo miaka. Kufika barabarani kuendesha gari inakataa, inalipuka, inakuwa moto. Ilikuwa juu ya nini? Juu ya ujinga. Hakujua kama gari Na sisi wote ni wajinga, tunafanya mambo mengi ya ujinga, hata kwa Roho Mtakatifu tunafanya mambo mengi ya ujinga. Nimeishapokea Roho Mtakatifu, niliamini Yesu nikapokea Roho Mtakatifu, ndio ikawa hivi. Utastuka umeshapoa. Mungu atuhurumie. Chukua maji, mchukue maji, mtie mchungu, mtie kumoto, itakamata moto mpaka inafika ku degree 100. Mwichukue mwitie pale chini kwenye hakuna moto, mtakuya kutana na mwitie pale nje wakati wa glace, mtakutana yote na gani inakuwa baridi mpaka inaganda. Sijui kama Mungu mnanielewa. Ni vile na Roho Mtakatifu. Tumeshapewa Roho Mtakatifu, ndio tunaikaa, hatuchochee, tutaganda na tutakufa vibaya. Na najua mtu kwetu alikuwa mpastori mkubwa Bubembe mzima, nikimtaja tena mtamwambia alishakufa, batoto yake bako, bajukuu yake bako. Alikuwa na mali mingi, ni yeye na ile wakati wa pasteri walikuwa wanapewa heshima. Kama wanasema twende kulima shamba ya mpastori, watu walikuwa wanatoka kwanza Makobola, Fizi mpaka Itombwe, wanakuja mlimia shamba. Sitakwambia huko naniangalia ni mseme. Wanalima, akakuwa na mashamba makubwa. Watu walikuwa wanauzisha pamba wakati wa mabereshi. Akanunua maekipe, akawa na maboti. Alikuwa anajazwa Roho Mtakatifu, anaomba, anahubiri, watu wanapokea nguvu za Roho. Kanisa ilikuwa na nguvu, lakini kuolelea, kuoa na kuoa zaidi ya kuoa, akapenda atumikie serikali, akaingia mambo ya siasa ya nchi. Siku moja watu wanamuita wamuonye, askofu akuliko hapa, mapastori wengine wako hapa, wewe unataka kufa vibaya juu ya nini? Si ufukuze huyu mwanamke? Bako anasema vile mwenzao anapata Roho Mtakatifu, anaanza sema mlugha mbalimbali, kwa sababu alikuwa ishapewa Roho Mtakatifu. Amen. Na ule Roho alikuwa ndani yake, na Roho akaanza yeye analipuka kwa Roho, akaambia watu, mubwele Mungu amatulono wake mtema, mumwambie Mungu atoshe hii roho yake, usini nasema sema kwa lugha mbalimbali. Mungu atuhurumie sana. Na alikufa vibaya, ni wa kwetu. Mungu atuhurumie sana, na Mungu anihurumie kwa sababu niko nasema siri za watakatifu wa Mungu kwa nchi yetu na kwa jamaa langu. Nasema hivi kwa sababu nyinyi mtakaonisikia mfanye nguvu, mdumishe uhusiano wenu na Roho Mtakatifu. Amen. Muendelee kumuomba Roho Mtakatifu, msichoke, muombe kila siku. Mungu nisaidie Roho wako Mtakatifu nisiwe na mwisho mubaya. Kama usipoomba utakuwa na mwisho mbaya. Dunia inatutamani sisi wote. Dunia ina asali nyingi, na ile asali inatutamani. Ndio Petro akasema mfanye angaishi, shetani ananguruma nguruma. Amen. Ingawaje mmepokea Roho Mtakatifu, lakini shetani ananguruma, anafuata kila mtu. Na askofu hapo Milangi alikuwa anasema shetani amjue mtu, shetani amuogope mtu. Hawezi sema juu mbeka walihubiri leo njoo asinifuate.
Hawezi sema tu unaimba kwaya ndio asikufuate. Yenyewe itakuponya ni ile kuomba msamaha kila siku, ni ile kuomba Roho Mtakatifu kila siku, ndio utakuwa na nguvu ya Mungu. Usipofanya hivyo utapoa.
Amen.
Usipofanya hivyo tutapoa.
Amen.
Usipofanya hivyo tutapoa.
Amen.
Tusipofanya hivyo tutakuwa na mwisho mbaya. Mungu anawapa Roho Mtakatifu wale wanaomuomba. Watu wanaanza kusinzia, na wale wanaosinzia wanasema mbeka wa wasini uache, niache.
No.
Kama mnachoka mniambie. Kuna siku naweza hubiri siku mzima, asubuhi mpaka magharibi, na kuna siku naweza hubiri dakika 15. Nafatana vile msukumo wa Roho utakuwa ndani yangu. Haleluya. Nisema kila mzazi anapendaka kumpatia mtoto wake vitu vizuri. Baba yako awe mwizi, mwizi wa ajabu, lakini hata kuambia, hata fundisha watoto wake mumu naiba. Sema niko naiba kwa sababu ya umaskini. Nyinyi watoto wangu msiibe. Iko na makonsekansi mubaya kuiba. Kule kwao na ule jirani yangu, njoo niliona mtu yuko anakunywa pombe, anakamata na anapatia mtoto wake na anapatia na wajukuu wake. Wao wanakunywa pombe wangali wadogo. Lakini kwetu sisi mtu anakunywa pombe anaambia watoto wake msikunywe pombe. Pombe iko mubaya, iko na madhara yake. Mwenye anapenda watoto wake atawaambia vitu vizuri, na kila mzazi anapendaka watoto wake wawe na maisha mazuri. Haleluya.
Amen.
Kama nasema uongo, wazazi msimame. Ule mwenye anapendaka mtoto wake awe na maisha mabaya asimame aseme, mimi napendaka mtoto wangu awe na maisha mabaya. Sisi tuliishi kwa maisha mabaya, maisha magumu. Tulipozaa mtoto wetu wa kwanza, mimi na huyu dada Mapendo Furaha, tulifanya nguvu kutosha pesa wetu ili mtoto awe anavaa mzuri, afanane watoto wa watu wengine. Ingawaje sisi tunavaa vibaya, tunafanya nguvu watoto wakule sawasawa na watoto wa watu wengine. Njoo bibi yangu alienda kushamba asubuhi mpaka magharibi mpaka usiku. Mbia utakufa wewe, utakufa. Sema hapana, nile na hapa bana babule. Mungu na yeye iko na ile ahaba. Ahaba tunaita nini mu?
Ofu. Ofu.
Anahofu. Mungu anahofu juu ya watu wake, kanisa lake. Anapenda tukue. Tutumishi kumwomba Roho Mtakatifu. Tutumishi kuomba msamaha. Tutumishi kupendana ili tufike mbinguni.
Amen.
Tutumishi kufuata mafundisho ya kweli.
Amen. Amen.
Watu wengi wanapenda kuingia kila kanisa. Watu wengi wanapenda kuingia kwa kila mkutano. Mimi sipendake kuingia kwa kila kanisa. Mimi sipendake kuingia kwa kila kanisa. Mimi sipendake kuingia kwa kila mkutano. Amen. Lakini nikiingia kwa kanisa nikiona kuna maneno ya Mungu nitafuatana nao. Lakini nikiingia nikiona hakuna maneno ya Mungu nitaponyoka. Na hata kama nakisimamia kanisa, kama mimi ndio msimamizi hapa, kama mkunda watu wakituma barua, nyinyi wa Methodiste mkuye lete kwaya yenu Na wanawake tuingie mkutano, mimi ile sikuwa naonyesha hata watu, naifunga. Hamtajua. Juu nikifikisha hapa watu wengine watavote na vote inaenda kule kubaya tu. Basi wanaendaka vya watu tu. Vya Mungu, njia ya Mungu ni njia waiendayo ni wachache.
Wachache.
Ukiona Isilemba watu wako wanaenda watu wengi, sio ya Mungu. Ukiona kanisa watu wanaenda wengi sana, sio ya Mungu. Na siku zetu makanisa mengi haitakuwa ya Mungu. Niwaambie yenyewe imefanyika Kenya. Mungu mnaisikia? Mnaisikia? Wengine wako na TV kufuata muziki tu Rosa Mwangi. Lakini Kenya kulikuwa mhubiri kama mimi, mchungaji kama mimi, aliambia Wakristo watu wote twende tufanye mafungo, tuombe Mungu, tufe kumaombi, tukifa kule kumafungo tutaenda mbinguni. Sasa mwe mtakufa mbele, mie na bibi yangu na watoto wangu tutakufa nyuma. Bakaenda mpori, banafunga bila kula, basi balikufa na iko na mayeri kama alipatana na shetani, banakufa anachimba, banabakumbukiza muli hivi, balikuwa maiti 120 na yeye angali anakula tu. Kumbe wenzake wako wanaomba, yeye anakula, anawasafirisha, anawatoa kwa shetani, sadaka, sacrifice. Mungu atumie. Sijue nimeandaa mambo mengi, lakini nasoma kwenye uso zenu mnaanza kuchoka.
Hapana.
Mimi nasema tuwe tunaomba Roho Mtakatifu.
Tujachoka.
Ni kweli tumepokea Roho Mtakatifu wakati tulimwamini Yesu Kristo, lakini tuwe tunaomba Roho Mtakatifu ili tuendelee na zile nguvu. Sipoomba tutakauka. Ni kweli tumeomba msamaha, tulipoamini Yesu Kristo tumesamehewa, lakini Yesu anatufundisha ombeni hivi, utusamee makosa yetu. Na pale anawaambia utupe leo chakula chetu cha kila siku, utupe leo chakula chetu cha kila siku. Wengine wanasema utupe leo riziki yetu, ni chakula cha kila siku. Ina maana msamaha itakuwa kwetu kama chakula ya kila siku. Ina maana Roho Mtakatifu kumwomba ni kwetu kama chakula ya kila siku. Jambo la pili nimependa tuseme ni Biblia inatuonya nini juu ya Roho Mtakatifu, au tusifanye nini, tusimfanyie Roho Mtakatifu nini. Ilikuwa jambo la pili. Na jambo la tatu ambalo nilikuwa naandaa ni kazi za Roho Mtakatifu kwa kila mwamini, kwa kila Mkristo. Amen. Biblia inatuonya jambo la kwanza, Waefeso 4:30. Soma pale. Jambo la kwanza ambalo tunaonywa tusifanyie Roho Mtakatifu. 4:30 Waefeso. Isaya 63:10. Nikisema hivi na maana napenda wale vijana wenye nguvu wasome. Ndio.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwake yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Amen.
Pasere funga pale kuhuzunisha Roho Mtakatifu mkibembe yetu inasema nini? Na wewe uangalie pale mkiingereza yenu inasema nini?
Longe tamu olobebya mtema wa mmaha wa Abecha lubaka hokyo mtema alamanye echo a Abecha amwahelwe elengebya ihocha Olusuku lwa abecha lwashi etele isungwi.
Tamu olobebya ibebya mtima wa abe longe tamu olobebya. Musihuzunishe roho. Mkiingereza.
We're reading the book of Ephesians, verse 4, chapter 30. It says, "And do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you are sealed for the day of redemption."
Amena. Haleluya. Na Biblia zinaandika Kiingereza ngumu, lakini mimi nafurahia hii Biblia yangu. Hii Biblia yangu ina ngambo Kiswahili na ngambo Kiingereza. Kiswahili sanifu cha siku hizi kenye kinaregea na Kiingereza cha siku hizi kenye kinaregea. Haleluya. Tusihuzunishe Roho Mtakatifu. Tusome Isaya 63 mstari wa 10. Patu babola mbo ambeka mushile.
Naanza na Wakibembe.
Isaya 63 mstari wa 10.
Isaya 63 na mchinji wi omi atenda bi. Shieta bahulum alela na umkecha na asusu. Obibyo mwene ombe ashibele msombani nabo na analwana nabo.
Soma tertio mkiswahili.
Lakini wao walikuwa wakaidi, wakaihuzunisha roho yake takatifu. Basi Mungu akageuka akawa adui yao, yeye mwenyewe akapigana nao. Amen.
Mungu anageuka anakuwa adui wa mtu wakati unahuzunisha Roho Mtakatifu. Na Mungu akiwa adui wako anapigana na wewe. Na niwaambie, Mungu akipigana na mwanadamu, mwanadamu ndio anashindaka au Mungu ndio anashinda? Dunia yote iinuke iseme tutapigana na Mungu. Wafalme wote wainuke waseme tutapigana na Mungu. Ina maana ni Mungu atashinda. Haleluya. Na hivi dunia iko inainuka. Wafalme wako wanainuka wapigane na Mungu. Bo tuvunje mambo ya Mungu. Wanaume kwa wanaume waoane, wanawake kwa wanawake waoane, makanisa ifungwe juu ya corona. Mnajua kama siku hizi watu wanapigana na Mungu? Mnaelewa? Lakini Mungu atabakia mshindi. Haleluya. Hawa wenzetu wenyewe tunakimbilia kwao, mwisho wajua. Tunakimbilia kwa wanani, mnajua? Ndio maana nisema tutakuwa tunahubiri mkibembe. Juu tunahubiri vya kwetu wasisikie. Amen. Sisi tuko wa maskini kule kwetu. Sasa wakianza vyao huko banapeleka kuyalala kule kwetu. Nasema mkifanya hivi mtapata pesa. Wanawake kwa wanawake waoane tupa mu Afrika. Wanaume kwa wanaume kuoana tupa mu Afrika. President mwenyewe atasinye anapewa mapesa. Rwanda kasaini. Na ingi la politike. Mangu nacho fungu. Kenya ilikuwa saini. Afrika ya Kusini. Baadaye watu wa Mungu walipowahubiri wanaanza kukataa. Mnajua rais wa Tanzania? Mnamjua? Aliyekuwa Magufuli. Nasema mimi nimepima hata kwali nyama wa porini, hata mpapai, mti wa papai, nikaona hii vidudu inakuwa ni uongo. Hivi Afrika wanaanza kataa zile pesa.
Wanaanza kuinuka na mambo itakuja mengi, lakini kanisa ni lazima lisimame. Ndio mambo yenyewe John alitaka kutuhubiri wiki iliyo jana, na alisema anaendelea. Neno la Mungu ndio kweli, mengine yote ni uongo, maana neno halitabadilika. Elimu zingine zinabadilishwa, makonstitusio ya mainchi inabadilika. Tusihuzunishe. Soma Mkiingereza, umeshasoma? Ameshasoma ya Isaya. Isaya 63:10. Uno siku mwema ema mazangana na mpika. Musena kabisa uno siku.
We're reading the book of Isaiah, chapter 63 and verse 10 says, "But they rebelled and grieved his Holy Spirit, so he turned himself against them as an enemy, and he fought against them." Amen.
Amen. Wakati gani sisi tunahuzunisha Roho? Tunamhuzunisha Roho wakati tunatenda dhambi, wakati tunafanya mambo yenye kinyume na Biblia. Na kama tunamhuzunisha Roho, tunamhuzunisha Mungu. Mungu anageuka kuwa adui wetu. Sisi tunakuwa adui wa Mungu na Mungu anakuwa adui wetu, na Mungu anaanza kugombana na sisi. Amen. Ndio maana serikali nyingi zinapigana na Mungu. Falme nyingi zinapigana na Mungu. Na kabla Yesu hajakuja, inafaa duniani kupitike mabadiliko mengi, maisha mingi, na matatizo itakuwa mengi maisha mingi, sababu Mungu atafanya vita na mwanadamu na Mungu atashinda. Wakati unafanya dhambi, unahuzunisha Roho Mtakatifu. Je, wewe unahuzunisha Roho Mtakatifu? Je, wewe unapigana na Mungu? Wakati tunafundisha mambo yasiyolingana na Biblia, tunahuzunisha Roho Mtakatifu. Simama hapa kuhubiri yasiyokuwa ya Biblia, tunahuzunisha Roho Mtakatifu. Wakati tunakataa kazi ya Mungu, tunahuzunisha Roho Mtakatifu. Niwaambie mambo Biblia inasema. Kulikuwa wakati mmoja watumishi wa Mungu waliona ndani, ilikuwa makuhani, waliona ndani ya kanisa hamuna kitu yenye inawasaidia. Ndani ya ukuhani hakuna kitu. Tamule etu emulela bana. Tamule etu emuwatecha familia. Kila kuhani akasema, mimi najiachia. Huyu mwingine anasema na mimi najiachia. Isuga anasema na mimi najiachia. Celestin anasema na mimi najiachia. Munda wako anasema na mimi najiachia. Lengalenga anasema na mimi najiachia. Efunga anasema na mimi najiachia. Kila mtu na waimbaji wa kwaya wanasema na mimi najiachia. Kwa sababu gani? Hakuna kitu yenye inasaidia familia yangu. Mungu akawaambia, kwa sababu mmeniasi, mmeniacha, mimi nitakamata mavi yenu nitawapaka kuuso. Nini? Mavi ya nani? Mavi yako Mungu alikamata alipakala kuhusu wako. Iwa onjo mkobe. Ubumuni watu. Mungu aturumie. Wakati unakataa kazi ya Mungu, unahuzunisha Roho Mtakatifu. Na Mungu anakuwa adui wako. Nishasikia watu wengi sana, mimi najiuzuru, mimi najiuzuru, najiuzuru mkanisa kwa sababu wananitosha, wananitosha mimi kuwa mpasere. Wanajiuzuru mkanisa yetu, watu wa ukoo wetu wa kanisa hii ya Mitonde kule kwetu, watu wa hii kabila yangu Ndio wanakuwa wanajiuzuru sana, wanapenda vyeo kuliko kwenda mbinguni. Tuombee kabila yetu, tuombee ukoo wetu, tupende kwenda mbinguni kuliko vyeo. Haleluya! Tusihuzunishe Roho Mtakatifu. Basi nikienda na mambo mengi, ni mambo mengi sana hapa mimi nasema juu ya Roho Mtakatifu. Tusizimishe Roho Mtakatifu. Wathesalonike wa kwanza 5:19. Usizimishe Roho Mtakatifu. Mathayo 12:31. Usimkufuru Roho Mtakatifu. Ukimkufuru Roho Mtakatifu hautasamehewa kuanzia hivi mpaka milele. Ina maana utakuisha kuwa mtu wa kwenda kuzimu. Matendo 5:3. Tusimdanganye Roho Mtakatifu. Tusifanye nini? Tusimdanganye nani? Watu wengi wanadanganya Roho Mtakatifu. Watu wengi wanadanganya Roho. Kama kanisa letu, mtu akihubiri anaambia watu mtubu sasa. Mtu anasimama pasitero oka kelile. Nikyo lenganya lenganya byasona. Anakuja kuungama, anasema pastor unisamee. Na kwaka na waza waza mubaya. Kuwaza anateniwe, anafanya dhambi yake isiwe nzito. Kama mama moja aliuzi padri kule kwetu kule. Mama moja aliuzi padri. Wakatolika wote wanakuwa wanaungama kwa padri. Kila siku mama anakuja mbele ya padri. Padri unisamee, nilikula kakuku. Mungu akusamee basi. Hakuna dhambi inayoshinda Mungu. Siku ingine tena nakuja, padri unisamee, nilikula kakuku. Mungu akusamee basi. Hakuna siku ina dhambi inapita inashinda Mungu. Mpaka siku ya tatu padri akaenda uliza wabembe, kula kakuku ndio nini? Wabembe akamwambia hapana, aliua mtu. Aliua mtu. Ndio anasema ni kakuku, juu dhambi isionekane nzito. Siku ya uthabitisho ni kuomba msamaha tena, anaenda kwa padri. Padri unisamehe, nilikula kakuku. Kama uliua mtu basi tuseme. Haleluya. Kama uliua mtu basi tuseme. Tasamehe. Usimdanganye Roho Mtakatifu. Usicheze na Roho Mtakatifu. Anania na Safira walidanganya Roho Mtakatifu. Wakakutana na chamtema kuni. Mara ngapi ushadanganya Roho Mtakatifu wewe? Roho anakuambia ungama hii dhambi, ungama hii dhambi. Wewe unakuja unalia, unalia tena unarudia. Unadhania ukilia ndio dhambi inatoka. Mpaka useme na wakuombee. Tufanyapo dhambi tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Ni lazima tuungame, tutubu. Kazi za Roho Mtakatifu kwa kila muamini, kila Mkristo. Ya kwanza, kutuwezesha kuishi maisha matakatifu. Ni Roho Mtakatifu anasaidia Mkristo aishi maisha matakatifu. Amen. Hakuna mwenye anaweza kuwa mtakatifu kwa nguvu zake, kwa akili zake, mpaka upate msaada wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo omba Roho Mtakatifu akupe nguvu. Haleluya. Nusambe yako mina ile manga hiyo. Yanye mamanga hii dhambi inanishinda sana. Ni kwa sababu hauombe Roho Mtakatifu. Amen. Hakuna dhambi nzito yenye Roho hawezi kukwambia. Roho ndio anaambia watu simama ndani ya kanisa, sema hiki na hiki.
Upi bila bule na binatendwa mbatu. Asema iko haya haiwezi kusemwa ndani ya watu. Roho anakuambia sema. Asema hapana, batanitenga na mimi sitakuwa tena mtumishi. Roho anasema sema, kanisa ni yangu, ni yangu. Haleluya. Haleluya. Kanisa ni ya Mungu. Sema. Tuone mwenye atakutenga. Tuone nani atakutenga kama unasema. Kule mwenye alifanya hii kanisa iwe yake. Ndio watu wanasimama wanasema. Nafaa kuomba nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna mambo mengi Roho Mtakatifu anafanyia Mkristo, lakini mimi kwa kuhofia muda ndio naachia hapo. Tusihuzunishe Roho Mtakatifu. Tumuombe Roho Mtakatifu. Tuungame dhambi zetu kila siku. Mungu atubariki. Amen.
Ungwatele che omanya yobe binwa byose niso wake twe ungwa yobe binwa byose. Bibi one byangene no banaso wakelwa bile binwa byamakala ya olusha sowakelwa nabionda nobinyemya shishi bibe ile binwa ya makala ya olusha sowakelwa nabionda nobinyemya shishi bibe ile.